Nani unayekuja kwa umbile la nyoka?
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana kupata sinema bora kabisa kama hizi, leo hii tuna fursa ya kujivunia sinema safi inaitwa Mtoto wa Nyoka.
Unajua lengo langu? Kongelea mbali.
Na siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka, eh? Tulizoea kuona sinema kama hizi kutoka Nollywood ya Nigeria, lakini huwezi kuamini Tanzania tumefanikiwa sasa hivi. Teknolojia imekuwa sana, tumepata moja kati ya kazi bora kabisa ambazo tuliwahi kuzisubiri na sasa tumefanikiwa kupata. Hadithi ya sinema hii inasema hivi, kaa makini kabisa na utakuwa mtu wa ajabu kabisa kama utakosa kuipata sinema hii. Kuna mtu mmoja anaitwa Peter, wengi tunamfahamu sana. Ni mmoja kati ya watengenezaji wazuri sana wa sinema hizi za kutisha hapa Tanzania, na hii ni moja kati ya sinema bora kabisa kuwahi kuona.
Huwezi kaka.
Peter ana ndugu yake anaitwa Kijo, naye pia tunamfahamu. Hao wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini wana tofauti kubwa sana. Kumbuka tumezoea mtu akizaliwa analisi mali, lakini ndugu hao wawili tangu wamezaliwa wameishi kwa kuindana. Yaani huyu Peter anamuinda Kijo na Kijo anamuinda Peter. Ona sasa ilivyo tofauti. Baada ya kuwa wanatafuta kulisi mali, wao wanawindana. Unajua kwa nini wanawindana? Iko hivi.
Hakikisha natoa kile kiumbe kilichokuwa tumboni kwa mwanangu.
Kijola, hilo zoezi hutofanya kabisa kuvuruga kile.
Yaani siku Kijo akilemaa tu, Peter anamuili mbali.
Labda nisi lakini
Na hivyo hivyo Peter akilemaa tu,
na nimeamua kutoa kile kiumbe mara.
Kijo anafanya hivyo. Lakini Kijo anajitahidi kumwambia Peter, mstari ambao unapita sio mstari, yani hayo maisha ambayo unaishi sio maisha salama. Kwa nini unakuwa mchawi?
Umemuua mama.
Lakini Peter hataki kusikia.
Huu sio mwisho.
Unajua kwa sababu gani?
Nimeshapokea na
Iko hivi.
mapambano bado yanaendelea.
Ugomvi wao mkubwa Peter ameulisi kutoka kwa bibi yake. Bibi yake Peter ni mchawi balaa. Yaani Peter na huyo mwenzake Kijo wote si ndugu. Wamelisi sasa. Peter amelisi uchawi. Bibi yao alikuwa mchawi ile balaa. Sasa Peter ndo amerisishwa uchawi. Alafu sasa babu yao alikuwa mganga. Sasa Kijo amelisi uganga kutoka kwa babu yake. Sasa uganga na uchawi wewe mwenyewe unajua hivi vitu havikai pamoja hata mara moja. Kwa hiyo Kijo siku zote huwa anasaidia watu. Yeye ni mganga. Lakini Peter ni mchawi. Yaani mara zote yeye anataka kuroga watu tu wafe. Na ndio maana hao wawili hawaelewani, kwa sababu Peter anataka kumloga Kijo. Kijo anamwambia Peter, Peter, uchawi sio kitu, jaribu kubadilika, uishi maisha kama vile ambavyo wanaishi watu wengine. Hapo ndio kwenye vita yao. Sasa kati ya Peter na Kijo nani atafanikiwa? Moja kati ya sinema bora kabisa kuwahi kuona kutoka ardhi ya Tanzania. Hizi sinema tumewahi kuziona kutoka Nollywood ya Nigeria.
Simba,
Lakini leo hey, tumepata bahati kuziona kutoka katika ardhi yetu ya Tanzania. Peter huyo hapo mchawi balaa.
naomba mnipe ripoti juu ya yule mshenzi aliyekuwa anatudhalilisha pale katika lile draft.
Malo Machage.
Yule mtu haingiliki kabisa.
Mshenzi mkubwa yule. Sasa basi, kazi nitaifanya mimi mwenyewe kwa sababu sina rekodi ya kushindwa. Hakuna kinachonishinda katika chini ya jua. Mimi ndiye Machage. Nitaenda kumshughulikia.
Yeye ndio Machage, hajawahi kushindwa Peter. Atamshughulikia mwenyewe na anajua nini cha kufanya. Usikose kuangalia sinema safi kabisa Mtoto wa Nyoka.
Nimekuja kutoa onyo.
Uwe